Watu wengi wanapoizungumzia sheria hii wanazungumzia haki za wanahabari, lakini kwenye sheria hii tumezingatia haki za walaji wa kazi za wanahabari, maana nao wana haki yao, kwanza kupewa taarifa ambazo ni sahihi, na ndio maana kwenye sheria hii tunataka taaluma ya habari iwe taaluma, ili waingie watu wenye weledi, wachakate taarifa vizuri, wawalishe watumiaji wa taarifa zao, jambo ambalo limechakatwa kitaalamu, jambo ambalo limewatendea haki walaji. Kwa hiyo kwenye sheria humu kuna wajibu, lakini kuna haki. Haki zao zipo, lakini kuna wajibu wao. Na wanahabari wakitimiza wajibu wao, nchi yetu itatulia, kwa sababu watu watapewa taarifa kwa mujibu wa taaluma na kazi itakuwa nzuri. Kwa hiyo sheria hii imezingatia jambo hili, na mimi ni matumaini yangu kwamba wanahabari watakwenda kufurahia sheria hii, itakwenda kukuza tasnia yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la mwisho niseme, tunazo taasisi za kimataifa ambazo zinafanya tathmini ya hali ya demokrasia na uhuru wa wanahabari na uhuru wa kujieleza. Sasa ni wito wangu nitumie bunge lako hili kuziomba taasisi hizi zitumie taarifa za sasa hivi baada ya mabadiliko haya, watufanyie tathmini, maana wamekuwa wanatumia taarifa za muda mrefu na inaonekana kama vile hatujapiga hatua, lakini tumepiga hatua kubwa. Serikali ya awamu ya sita imefanya mengi katika kurekebisha uhuru wa watu kujieleza, uhuru wa wanahabari na kupanua wigo wa demokrasia. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja na naomba wabunge tuunge mkono tupitishe haya mabadiliko.
Asante.
Asante sana.
Asante Mheshimiwa na Naibu Waziri.